Baki mwaka mmoja, we will make sure ya kwamba tunaleta an impeachment motion kwa sababu you have lacked respect.
Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye Kenya News Live TV. Jina langu ni Washington Mwange. Mbunge wa Mumias East Peter Salasya asema atapeleka mswada bungeni wa kumwimpeach Wetangula kutokana na kampeni za mapema kwa Rais Ruto za tutam.
Wewe unafanya bunge inaonekana kama ni bunge ni ya executive. Sisi hatuna nguvu, na wewe ukiendelea hivyo hatutajali, hata kama itakuwa inabaki mwaka mmoja, we will make sure ya kwamba tunaleta an impeachment motion kwa sababu you have lacked respect kwa mambo ya kuendesha mambo ya bunge.
Alisema ni makosa sana kama spika kumpendelea ama kupendelea upande mmoja wa serikali, akisema haifai. Alisema Wetangula anaendesha siasa za tutam ambapo ni kinyume cha sheria.
Sisi kama bunge, nataka niueleze Mheshimiwa Speaker wa National Assembly ya kwamba huwezi kuwa Speaker wa National Assembly na wewe huko kila wakati unaimba mambo ya tutam, hiyo mambo yenu ya tutam hiyo. Hiyo inaonyesha kwamba hauna heshima katika bunge, katika uongozi wa bunge.
Kwa hilo ataona cha mtema kuni. Alikuwa akiongea kule Malava kwenye kampeni za uchaguzi ndogo zinazoendelea huku akimpigia debe Seth Panyako kuchaguliwa mbunge baada ya kifo cha Malulu Injendi.
Niko na strategies ambayo tumeongea na Mheshimiwa Seth Panyako ya kwamba tunaenda kumfanyia. Mambo ya kwanza kama kule Mumias basari, kwa sababu tunaenda pale mashinani na mheshimiwa anataka uallocate pesa mingi iende kule katika mambo ya basari, ili ya kwamba mtoto ambaye ni mtoto wa chini aweze kupata nafasi ya kusoma. Ndio hiyo ndio tumesema utakuwa unaenda location, sub location by sub location, ndio mtu asitembee mpaka kule Malava ati anaenda kutafuta mambo ya basari. Na watoto hata wa day school wakiapply wote unawapatia pesa wote, kwa sababu nyinyi, mimi napata pesa kidogo, lakini nagawa kila mtu kwa sababu niko na ward kidogo, na wewe uko na ward mingi, which means pesa ambayo inakuja Malava ni mingi, ambayo itaweza kuwafanyia hawa wananchi kazi, si ndio?
Seth anawania kiti hicho kwa chama cha DCP, chama kinachoongozwa naye Eugene Wamalwa.
Yale ambayo tumeona ni ya kwamba Mheshimiwa Seth Panyako yeye ni mheshimiwa ambaye amejitoa kuwafanyia nyinyi watu wa hapa Malava kazi. Na muhimu, nataka niulize mambo ya national government. Na Mheshimiwa Seth Panyako, wakati unapoenda katika bunge, tunataka tushikane na wewe tuende to approach the Ministry ya Sports and Culture ili ya kwamba watuletee mambo ya modern stadium za kupigana mambo ya ng'ombe hapa, kwa sababu tunajua mimi sikuwahi kuwa najua uzuri wa hii vitu ya leo, lakini kwa sababu nimekuwa katika hii ground, mimi nitakuwa mstari wa mbele na Mheshimiwa Panyako ku make sure kwamba we push so that mambo ya national government watutengee mambo ya kisasa ya viwanja ya kuchezea mpira, si ndio? Alafu mwisho nataka pia nichukue nafasi kuambia watu wa Malava, kama muko na kiongozi ambaye atawapigania ni huyu. Msikuwe na wasiwasi na mambo ya county ati huyu amesema namna gani. Hata huyo jamaa mwenye amesema anahitaji mtu wa kusukuma yeye, na mtu wa kusukuma yeye ni mtu tu mmoja ambaye anaitwa Seth Panyako.
Ufinye hiyo button ya subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari punde zinapotokea masaa 24. Endelea kutegea Kenya News Live TV kwa habari motomoto. Jina langu ni Washington Mwange. Jina langu ni Washington Mwange.